Basi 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 basi.
Sisi tunafunga Azam goli 2. Na furaha kubwa kwa sababu tumepata matokeo mazuri kwenye mchezo mgumu, mchezo muhimu, lakini alhamdulillah tumepata matokeo mazuri. Prince Mpumelelo Dube akifunga goli kwenye uwanja ambao ameondoka, alikuwa na kipindi kibaya hapa, kafunga magoli. Na leo nataka niwape siri watazamaji wa Yanga TV, watu wamemzungumza sana alivyoanza msimu na ni baada ya ngao kumalizika ligi ilivyoanza kwamba alikuwa hana fitness, anakosa na magoli. Lakini watu wanasahau Prince Dube ameondoka kwenye huu uwanja, ameondoka kwenye hii timu Disemba. Dube alikaa miezi 6 bila kugusa mpira. 6 months bila kucheza mpira, bila kucheza mechi yoyote ya kiushindani. Kwa hiyo automatic mchezaji namna hiyo anapoanza kwenye timu mpya lazima uwe na graph inayopanda taratibu taratibu. Na bahati mbaya Yanga sisi msimu huu pre-season yetu ilikuwa tough kweli kweli, imeanzia juu intensity ya Yanga. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tunajua mpira, tulikuwa tunajua Dube ndio mshambuliaji hatari.
Leo mjomba wetu Duke Abuya.
Duke Oga Abuya. Nilikuwa nimekaa juu pale na watu ambao wanatoa zile tuzo za man of the match. Nikawaambia mna takwimu, yes anachukua Prince Dube, lakini mpira Dube ni mwanangu, alikuwa anaongea, nimwambia kimpira either alikuwa achukue Duke Abuya au achukue Maxi Mpia Nzengeli. Watu wamefanya kazi kweli kweli katikati ya kiwanja. Nimeongea na Pacome Zouzoua mwenyewe na msubiri daktari, lakini Pacome kaniambia nimeumia kidogo. Kwa sauti yao kwamba nimeumia kidogo, sio sana.